Hujambo na karibu mwana michezo katika dondoo za michezo tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya hii leo, ikiwa ni Disemba 28 mwaka 2022. Mimi ni Ibrahim Kasuga. Tuelekee viwanjani ambapo wachezaji wa Simba Sports Club wanatarajiwa kuingia tena kambini leo Disemba 28 tayari kwa maandalizi ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo wa raundi ya 19 utakaochezwa Ijumaa Disemba 30. Wachezaji wa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi walipewa mapumziko ya kwenda kukutana na familia zao. Walipewa mapumziko hayo baada ya kikosi hicho kurejea jana jijini Dar es Salaam kikitokea jijini Mwanza ambako walicheza mchezo wa ligi kuu siku ya Jumatatu dhidi ya KMC FC, mchezo ambao walishinda kwa mabao 3-1. Na kwa upande wa mchezo wa tenesi, bingwa mara 9 wa michuano ya wazi ya tenis ya Australia Novak Djokovic amewasili nchini Australia tayari kwa kushiriki michuano hiyo itakayoanza kutimua vumbi Januari 16 hadi Januari 29. Mchezaji huyo raia wa Serbia ambaye ni bingwa mara 21 wa Grand Slam amefika nchini Australia ikiwa ni takriban mwaka mmoja tangu alipozuiliwa kuingia nchini humo baada ya kutaka kuingia nchini humo bila ya kuchanja chanjo ya Uviko 19, ambapo ilikuwa ni kinyume na taratibu za kuingia nchini humo na kulipelekea viza yake kufungiwa kwa kipindi cha miaka 3. Lakini adhabu hiyo ilifutwa mwezi Novemba mwaka huu na sasa mchezaji huyo yupo tayari kushiriki mashindano hayo. Na sasa tuangazie kwa upande wa kwizi na tutoe jibu la swali la jana lililouliza Alphonce Simbu alishinda medali gani kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola nchini England 2022? Na jibu ni Alphonce Simbu alishinda medali ya fedha. Na waliopata swali hili kupitia ukurasa wa Instagram wa East Africa TV ni pamoja na Queen and King Fashion, lakini pia Haruna 447 Ali. Sasa tuangazie kwizi yetu ya leo inayouliza mara ya mwisho klabu ya Manchester United kushinda kombe ilikuwa mwaka gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao yetu ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Tuendelee na dondoo za michezo ambapo kocha wa Chelsea Graham Potter amesema hali ya majeraha aliyopata mlinzi wa kulia wa klabu hiyo Reece James kwenye mchezo wa EPL dhidi ya AFC Bournemouth itajulikana ndani ya kipindi cha masaa 24 hadi 48 yajayo ili kujua ukubwa wa jeraha lake. James alipata maumivu ya goti na kutolewa kwenye mchezo dakika ya 53 kwenye mchezo ambao Chelsea imeshinda kwa mabao 2-0 dhidi ya Bournemouth. Kwa upande mwingine kwenye EPL usiku wa hapo jana, klabu ya Manchester United imefanikiwa kuinyuka Nottingham Forest mabao 3-0, mchezo uliochezwa katika dimba la Old Trafford. Ligi hiyo inaendelea tena leo kwa mchezo mmoja ambapo Manchester City wanacheza ugenini dhidi ya Leeds United saa 2 usiku. Na kule nchini Uholanzi, klabu ya Ajax imefikia makubaliano ya pande zote mbili kuvunja mkataba na beki wake Daley Blind mwenye umri wa miaka 32. Taarifa hiyo imethibitishwa na afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Edwin van der Sar. Blind ameichezea Ajax zaidi ya michezo 300 akiwa ameshinda ubingwa wa Uholanzi Eredivisie mara 7 akiwa na kikosi hicho cha Ajax. Msimu huu wa 2022-23, beki huyo ambaye amewahi kuichezea klabu ya Manchester United ya England amecheza jumla ya michezo 13 kati ya michezo 14 na alianza kwenye michezo 11 kati ya michezo hiyo. Hivi sasa Daley Blind yupo huru kujiunga na klabu yoyote. Na kwa upande wa Touchline hii leo, mchambuzi wetu anatujuza kuhusiana na ubora na kiwango bora ambacho amekuwa nacho mchezaji Marcus Rashford ambaye kafikisha idadi ya mabao 10 msimu huu.
Bwana, mjadala mkubwa umekuwa kiwango cha mshambuliaji wa Manchester United Marcus Rashford ambaye kwa sasa amekuwa na form bora sana. Usiku wa kuamkia leo ameisaidia timu yake Manchester United kupata ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Nottingham Forest, yeye akifunga moja na kutoa assist ya bao moja, hivyo kumfanya kufikisha magoli 5 kwenye EPL msimu huu na assist 3. Anakuwa mchezaji wa United ambaye ana mabao mengi EPL, lakini wa pili kwa kutengeneza nafasi za magoli nyuma ya Christian Eriksen. Lakini msimu mzima kwenye michezo 21 tayari ameshafunga goli 10, tofauti na msimu uliopita alifunga goli 5 kwenye michezo 32. Hivyo anamfanya mwalimu Ten Hag kujua yeye ndio silaha yake ya kuitumia hivi sasa. Kwa wapenzi wa East Africa Radio Fantasy League, Marcus Rashford ni mchezaji wa kumchagua. Assist yake na bao lake litakufanya upate alama na uwe kwenye nafasi ya kushinda mihela.
Kwa leo tuliokusogezea kutoka viwanjani ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Ibra Kasuga. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.